3T Sports Promotion wanakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
PMBET Ngumi Kitaa inaendelea na hivi sasa kutokea red corner namleta kwenu Samira Mbewe.
Yes. Ni ule wakati sasa wa kutamba. Ni ule wakati wa kutamba. Huu ni wakati wa kwangu wa kutamba. Nina mashaka kama Ray pamoja na Isa watakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu nitahakikisha ili pambano mimi ndo mnanisikia zaidi kuwawakilisha Samira ambaye amepanda jukwani hapo kutokea red corner.
Bwana, huyu ndiye Samira Mbewe ambaye leo siku ya leo anaenda kupambana na kutokea blue corner, this is none other than Aumba Somba. DJ mlete Aumba Somba. Bwana, niendelee tu kuwakumbusha kwamba tunaelekea kumaliza. Kwa hivyo hapo ulipo usiondoke, endelea kupata burudani ya ngumi kutoka kwa PMBET Ngumi Kitaa na 3T Promotions ambao ni waandaji wa mapambano haya.
Tusipige nyuma ya kichogo, tusitumie viwiko wala tusipige nyuma. Tupige mchezo mzuri, tucheze.
Hili ni pambano la round 4, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Pambano la Aumba Somba pamoja na Sabrina Mbwewe, hili ndilo pambano ambalo tunalitarajia kwenda kulitazama hivi sasa kutokea hapa ukumbi wa Mrina Hall ambao unapatikana Manzese, Dar es Salaam. Ni pambano ambalo tunaenda kulishuhudia, pambano la wakina dada hawa, pambano la wanawake, pambano pekee ambalo linaenda kutuwakilisha vizuri kabisa wakina mama kutoka kwenye huu usiku wa PMBET Ngumi Kitaa, kati ya Sabrina Mbwewe na mpinzani wake. Huyu namtazama hapo, huyo ndio Sabrina Mbwewe, huyu ndio Sabrina Mbwewe. Lakini kwa mabinti hawa wawili, mpinzani wake ambaye akiwa ni Aumba Somba, huyo anayemtazama sasa hivi aliyeko upande wa blue corner. Hawa wawili wote ni mabondia Ambao wako well experienced, lakini kwa upande wa Aumba Somba yeye akiwa na rekodi ya michezo miwili, michezo hiyo miwili yote amepoteza kwa KO. Sabrina ameanza vizuri. Sabrina ameanza kwa kuifikisha panchi ya usoni. Hiyo ni ya pili ambayo inafika. Hizo ni alama ambazo anaendelea kuzikusanya Sabrina, na nikukumbushe tu wawili hawa wakati jana wanapima uzito ilikuwa ni ya moto kweli kweli, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamtishia mwenzake ya kwamba mimi nitaenda kukufundisha namna ambavyo huwa kazi zinafanywa hapo kesho. Sabrina alikuwa anamsisitiza Aumba akimwambia kwamba mimi ni kijana, wewe ni mzee, kesho nitaenda kuonyesha shughuli zinavyofanywa na watoto wadogo. Lakini Aumba alizidi kumsisitiza ya kwamba wewe kwangu mimi ni mtoto mdogo na mimi nitaenda kufundisha pia boxing ambavyo sisi watu wazima huwa tunaicheza. Ndicho ambacho tunakishuhudia hivi sasa kwa hawa wawili. Mchezo umeanza ukiwa wa moto kwa wadada hawa, lakini kama vile ambavyo nimekuambia rekodi ya Aumba, yeye amepoteza michezo miwili ambayo yuko nayo rekodi yote. Lakini kwa upande wa Sabrina Mbwewe wa Red Corner, yeye ana rekodi ya michezo miwili, mmoja akishinda kwa KO na mwingine akipoteza kwa point. Wawili wote hawa hawana mchezo hata mmoja ambao wameutoa kwa sare. Isa, pambano pekee la wanawake ambao tuko nao leo hii kwenye usiku wa PMBet.
Yeah.
Unadhani huwa kwanza kuwa kuna utofauti gani wa maboxers wa kike na wa kiume wanapopambana? Kuna utofauti wowote?
Ah, kabisa kabisa. Utofauti upo mkubwa sana.
Utofauti uko wapi hasa?
Wewe mwenyewe usimuona mechi yao jinsi wanavyocheza. Tofauti kabisa na wanaume. Tofauti kabisa sana sana sana. Wanaume kazi kazi, weka tuweke muda wote. Yaani kwanza wenyewe bado manovice vile vile ujue. Yaani bado manovice. Yaani ngumi ngumi bado hawajazijua vizuri. Ila hapa ndo wapata uzoefu. Yeah.
Sawa sawa, hiyo ni raundi ya kwanza imetamatika kwa Sabrina.
Raundi ya kwanza mchezo imemalizika. Pambano raundi 4 kati ya Samira Mbowe na Aumba Somba.
Raundi ya pili ndiyo raundi ambayo tunaenda kuitazama sasa hivi, pambano la raundi ya nne. Raundi ya pili ndio hii ambayo inaweza kuanza sasa hivi. Samira Mbwewe pamoja na Aumba Somba, tuwaone ni kipi ambacho wanadada hawa wanaweza kupambania kukivuna kwenye mpambano huu siku ya leo. Ni siku ya PMBet Ngumi Kitaa, ni usiku wa lazima ulale. Tuko hapa Mrina Hall Manzese, lakini endelea kufahamu ya kwamba PMBet kupitia
Second out, second out. Second out.
promotion ya Royal Plus ambayo inatoa zawadi kila siku ambayo iendayo kwa Mungu, basi inakupa nafasi ya wewe kushinda gari aina ya Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim. Bwana, umekuwa ni mchezo ambao umekuwa na tempo ya ajabu. Imeonekana kuna namna au hafurahishwi na vile ambavyo Samira amekuwa anacheza, lakini ni yeye ndiye ambaye ni wote wanaanza kushikana, kila mmoja mkono anauweka shingoni mwa mwenzie, lakini mwisho wa siku kila mmoja anachukizwa.
Halo.
Pendo Njau anacheka kwa kila anachokiona.
Ya, kabisa kabisa. So poa. Weka tuweke. Watu watoa, mtu katoa jicho. Hatari. Macho macho.
Shughuli ni nzito, shughuli ni nzito. Aumba elewi kabisa, ametoa jicho kuangalia ni kitu gani ambacho Samira anaweza kufanya na kuangalia yeye anaweza akakusanya point. Kila mmoja pale anapotaka kufikisha mashambulizi, kwa nini huwa wanakimbilia kushikana eh? Au ndio huo tofauti uliosema wa boxers wa kike na wa kiume?
Ya, yani kama unakuja uje utofauti mkubwa sana. Light kali imefika, umeona light kali?
Raundi imefika.
Huyu huko na light kali sana. Huyu mweupe anashika sana. Sio kashachoka.
Inawezekana ashachoka, lakini jana
Panya kaloa.
Aumba ataenda kumfundisha vijana
Ya.
Raundi ya pili ya mchezo
wanafanyaje kazi.
Hamna lolote.
imemalizika. Pambano raundi 4 kati ya Samira Mbewe na Umba Somba.
Maneno tu hayo.
Raundi ya tatu.
Light hapo, light imefika.
Yes.
Ya.
Right ilifika vizuri.
Nyingine hiyo. Safi. Kaskola ndi.
Sawa, ni mabinti hawa ambao wanaendelea kuitafuta kuzungumza kupitia mikono yao, mabinti ambao wanaendelea kuzungumza kupitia ngumi zao.
Second out of the ring. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Isa, mabondia hao wawili walivyoingia ni kama hawakupeana nafasi ya kusomana, yaani hakukuwa na ile ya kusema tuitumie raundi ya kwanza tusome, nimwangalie mwenzangu madhaifu yake yako wapi, yuko vizuri wapi. Lakini raundi ya pili imeenda kama ilivyoenda raundi ya kwanza. Sasa hivi tuko raundi ya tatu na ionekani kama kuna mabadiliko yoyote ambayo tutaweza kuyashuhudia.
Ya.
Huu ndio upiganaji ambao pengine tutautazama kuanzia raundi ya kwanza tulipoona mpaka sasa hivi raundi ya tatu mpaka inapofikia mwisho.
Ya.
Kuna ngumi moja moja ambazo yes.
Ya, right, ya. Huyu ana right cover, ana right yake na target.
Right, yes.
Anapiga nafika. Huyu mope makini anaweza kutana punch pia akalala vile vile.
Okay.
Ya.
Bwana Isa anakuambia right ya Aumba iko na nguvu zaidi na ana target zaidi. Yeye anaangalia pale ambapo amekaa vibaya Samira, ndiko hapo hapo anaitumia nafasi hiyo kuifikisha right yake ambayo imeonekana ikiwa na madhara makubwa sana na right ambayo inaweza kumpa ushindi kwa upande wake.
Hiyo, yeah.
Sofa mpaka sasa hivi Samira wa red corner, yeye mashambulizi yake yanaonekana ni ya kudokoa dokoa sana, tofauti na mwenzake Aumba. Pamoja na wote wanashikana, lakini mwenzake anakuwa makini zaidi pale wanapoachiana, basi anamtarget na anafikisha right yake.
Ya kabisa.
Tunaweza tukasema hii raundi ya tatu pengine ndio inaweza ikawa moja ya raundi ambayo unaona namna alivyosimama, alikuwa anamsubiri
Ya, yani anatega right. Na huyu anakuwa mjinga anakutana nazo.
anakuja.
Hana akili. Mwenzake amtega right anakuja tu. Akija anakutana nazo. Ya, yani kwa uwezo wao, kwa fight yao hii sasa.
Ni kama wanapigana kwa kutumia hisia zaidi,
Ya.
kama wanapigana
Yani kama kila mmoja anasema na mwenzie.
ndio. Yaani ni kama kila mmoja ana hasira na mwenzake kwa anataka
Ya.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
kuonyesha.
Pambano raundi 4 kati ya Samia Mbewe, Aumba Somba.
Raundi ya nne ndio raundi ya mwisho kwa mabondia hawa wawili ambao wanaenda kutuonyesha. Raundi ya nne tumezoea kuona ikiwa na mabadiliko. Nasubiri nione watakujaje. Kama Samira ataendelea kukubali kuwa dominated na kuendelea kuzipokea zile right ambazo zinamfikia moja kwa moja, lakini hii ndio inakuwa raundi ya mwisho ya kutafuta points.
Second out of the ring. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Ina
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Yes, hiyo ndio raundi ya nne. Tunaona namna ambavyo imeanza. Mwendo ni ule ule tu ambao tumemaliza nao kwenye raundi tatu zilizopita, ndio ambao tunautazama mpaka hivi sasa. Samira akizidi kwenda mbele zaidi kumfuata Aumba, lakini Aumba na yeye akijaribu kumkaribisha, anamwambia kama unakuja, kama unaamua kuingia ndani njoo, mimi niko hapa na kusubiri. Bado hatujaona ngumi ambazo zitaendelea kuwafanya wawili hao waweze kuvuna pointi kwenye raundi hii ya nne, raundi ya mwisho. Mabadiliko makubwa kabisa ambayo anatakiwa afanye ni kwa upande wa Samira, kwa sababu punches nyingi zimefika kutoka kwa Aumba, lakini kwa upande wa Samira raundi ya kwanza ndio alijaribu kumgusa Aumba, alimpiga punch.
Kama mbili wakati anaanza kwenye raundi ya kwanza, lakini mpaka hivi sasa kwenye raundi ya pili na raundi ya tatu Aumba amezidi kuwa vizuri kuliko Samira, akifikisha mashambulizi zaidi kwenye uso wa Samira. Anaweka kati, anaenda kuwatenganisha tena referee Pendo Njau na kuwaruhusu tena wakutane kati kubox tena kwa mara nyingine. Yes, yale yale tunaendelea kuyashuhudia hizi.
Ya kabisa.
Yale yale tunaendelea kuyashuhudia. Na punde si punde tu pambano hili linaelekea ukingoni, huku judges ndio tunawategemea zaidi kutuambia ni kipi ambacho kitaenda kuamuliwa. Niendelee kukumbusha website ya PMBet ni www.pmbet.co.tz. Hiyo ni website ambayo inaweza kufanya wewe kujishindia gari na Toyota ST kwa wale maafisa ubashiri, kwa wale mafundi wa mikeka, lakini kwa wale ambao wanacheza kasino, nenda kaweke mkeka wako leo hii, nenda karushe kindege, nenda kacheze game za kasino, mchezo ambao naamini una bahati huo utaweza kufanya wewe uweze kushinda Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Kengele ya mwamuzi pekee ndio ambayo inasubiriwa sasa hivi kutuambia kwamba nini ambacho kiendelee, lakini Pendo Njau kazi yake kubwa kwenye fight hii imekuwa ni kuwaachanisha mabondia na kuwapa nafasi ya kuendelea kubox tena waweze kutafuta points. Kile ambacho ulikisema Isa bado tunaendelea kukishuhudia. Au bado anamsubiri afike alafu anamfikishia right. Hasira ziko juu zaidi. Kila mmoja anamtamani mwenzie. Aumba zaidi akitamani kumfuata Samira.
Bwana, pambano limemalizika kwa round zote nne. Bwana, au tuongeze nyingine? Bwana, PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Hii ndio burudani ambayo unakuwa unaipata vyema kabisa. Niendelee tu kukumbusha kwamba PMBet ni mabingwa wa kubashiri Tanzania. PMBet ni mabingwa wa kubashiri Tanzania, wanaendelea kutoa zawadi mbalimbali yakiwemo magari. Kwa hiyo unaweza ukajishindia zawadi mbalimbali mbali ya zile fedha ambazo unakuwa unashinda kwenye mikeka yako, lakini vile vile unaweza ukajishindia magari yanakuwa yanatolewa kupitia promotion kubwa zilizokuwa PMBet. Jisajili kupitia pmbet.co.tz.
Toyota ST na 3,464,800 zinakusubiria wewe. Kwa wale ambao wanabashiri kupitia PMBet. Wameendelea kupita hapo watu mashuhuri kwenye matangazo ya PMBet, akionekana Maulid Baraka Vitenge, lakini sisi tuko hapa Mrina Hall Manzese kwenye pambano la PMBet Ngumi Kitaa. Unamshuhudia ni Samira Mbwewe ambaye yeye ametoka kupambana dhidi ya mpinzani wake Aumba Somba, na wawili hawa pekee wanachokisubiri sasa hivi ni kauli kutoka kwa judges watuambie ni nani ambaye ameondoka na ushindi usiku wa leo.
Bwana, PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Bwana, hivi ndivyo ambavyo burudani inakuwa inaendelea mkononi na matokeo ya majaji wote watatu. Jaji namba 1 Omari Yazidu ametoa 39 kwa 37. Jaji namba 2 Pembe Ndaba ametoa 39 kwa 37 na jaji nambari 3 Hussein Pazi ametoa 40 kwa 36. Na hivyo basi mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, yani unanimous decision, ni kutokea Red Corner Samira Mbewe.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.